Mungu akitaka kufanya jambo lolote duniani, hatakuja Mungu, atakuja kwa mtu. Mara zote Mungu anapotaka kufanya jambo lolote duniani, iwe ni kwenye eneo la kiuchumi, iwe ni kwenye eneo la kielimu, iwe ni kwenye eneo lolote, Mungu atakuja. Badala yake atamtuma mtu. Na bahati mbaya zaidi, huyo mtu anaweza akawa hajitambui kama ni yeye, lakini kumbe huyo ndio Mungu anamtaka ili amtumie. Kwa hiyo ukae ukijua hicho kitu kwamba kumbe Mungu anapotaka kufanya jambo lake lolote duniani, iwe ni kwenye eneo la uponyaji, iwe ni kwenye eneo la biashara, kama ni biashara kwa ajili ya kusudi fulani la kimungu, Mungu anamtumia mtu. Sasa mtu anaweza akakwamisha kusudi la Mungu au akalifanikisha kulingana na utayari wake kwenye kutii kile ambacho Mungu anasema naye huko ndani. Unaweza usinielewe leo, lakini ipo siku wenzako watakapiga hatua utajiuliza mimi nakwama wapi? Utakumbuka, sikuzingatiaga kile. Kwa hiyo kumbe mwanadamu anaweza akakwamisha mpango wa Mungu kama tu hatakaa kwenye mazingira ya kukamilisha kile ambacho Mungu anataka kukifanya. Lakini mwanadamu anaweza akasababisha jambo kubwa la kiungu likatokea kama tu akiwa tayari kuisikia ile sauti ya Mungu. Sasa kama Mungu akitaka kufanya jambo lake lolote, anamtumia mwanadamu. Hii kuambie kwamba mwanadamu asiyetambua thamani yake hawezi kutumiwa na Mungu milele, hata kama ana shauku kubwa kiasi gani. Kama Mungu akitaka kufanya jambo lake anamtumia mwanadamu. Sasa hii kuambie, mwanadamu ambaye haitambui thamani yake, huyu hata kuja kutumiwa na Mungu milele, kwa sababu hajitambui, hatambui thamani yake. Na thamani ya mtu haipimwi na alichonacho. Thamani yako sio fedha unaomiliki. Kwa duniani wana namna yao kupima thamani ya mtu kwa duniani huko, lakini kwa Mungu huko thamani ya mtu haipimwi kwenye benki account na shilingi ngapi, anafahamiana na kina nani, connection yake ni kubwa kiasi gani. Kwa Mungu hatuangalii hicho. Kwa Mungu thamani ya mtu inapimwa na kulitambua kusudi lake duniani. Yaani kitendo cha kujua kwamba mimi ni nani, hiyo ndio thamani yako. Kwa kutambua tu kwamba mimi ni nani ni thamani yako. Kwa mfano, mimi Dennis siwezi kununua muhindi barabarani nikatafuna. Na kinachofanya siwezi kufanya hivyo, eti sio kwa sababu labda nikifanya hivyo nimefanya dhambi au labda nimefanya kituko cha mwaka. Hapana, ila thamani yangu inaniambia huwezi kufanya kitendo. Lakini mzee, kwani ukiniletea ndani siri nakula? So yule ambaye hawezi kula mtaani, ukimletea ndani anakula. Kinachofanya mtaani hali ni nini? Anajua thamani yake huko nje, ameidisplay vipi. So kama Mungu akitaka kufanya jambo lolote anamtumia mtu. Lakini nimekuambia kwamba Mungu hatamtumia mtu yoyote kama atambui thamani yake. Na thamani ya mtu haipimwi na anachomiliki, elimu alionayo. Kimungu thamani ya mtu haipimwi na anachomiliki, elimu alionayo, connection ya watu walionao. Thamani ya mtu kiungu inapimwa na kujua kusudi lake ni lipi. Sasa kusudi sio lazima ushike mic kama hivyo hubiri. Kusudi sio lazima uwe mwimbaji. Hata kitu kusema hivi, nataka niwe tajiri, ni support gospel. Yaani hicho ndio kitu nakisikia huko ndani. Hiyo inatosha Mungu kuanza kufanya kazi na wewe. Kuto kutambua thamani yako kutakufanya wewe uwe mtu wa kawaida sana. Maneno yako yatakuwa ya kawaida. Kila unachokifanya kinakuwa cha kawaida. Niliwahi kumtania Asheri siku moja nikamwambia, nenda kwenye page yako ya Facebook, andika neno lolote, andika hata wamekwisha. Afu kaa kimya. Na mimi niandike wamekwisha. Baada ya muda nenda kachungulie. Utashangaa kwangu na utitiri wa comment. Imeisha hiyo. Kwa nini kwangu inakuwa na maana fulani? Aliyesema ni nani? Thamani. Thamani. Amen. Sasa ninyi watu wote hapa wa kiume, kuna kitu kimoja mlikuwa mkifahamu. Uwekezaji mkubwa wa kiungu haufanywi na mwanamke. Uwekezaji mkubwa wa kiungu haufanywi na mwanamke. Mungu hajawahi kumwamini mwanamke kwenye kukamilisha jambo lake mpaka mwisho. Ila Mungu amewahi kumwamini mwanamke kwenye kumsaidia kukamilisha jambo lake. Yaani anamsaidia tu. Kwa mfano, Mungu alimweka Adam bustanini. Sio mtu wa kwanza. Hatujui Mungu alimkuta Adam anafanya nini mpaka Mungu akasema huyu jamaa huyu si vyema akakaa peke yake. Hatujui alichokuwa anafanya. Jiulize, Mungu alimkuta Adam anafanya nini mpaka akasema Huyu mwanaume wasikae peke yake huyu, tumtafute msaidizi. Hatujui Mungu amekuta anafanya nini. Lakini mwanamke huyo akakwamisha kusudi la Mungu la Adamu kuishi bustanini milele pale. Baada ya hapo Mungu aliondoa imani ya ukamilisho kwa mwanamke. Isipokuwa Mungu anaweza kumtumia mwanamke kumsaidia tu kukamilisha. Kwa hiyo mwanaume yoyote anayemwamini mwanamke kwenye kukamilisha mambo, kiwango ambacho yeye hawajibiki vizuri kwa sababu ya imani aliyompa mwanamke, anaenda kinyume na nani? Na mpango wa Mungu. Esther alisaidia, hakukamilisha. Mnamfahamu kahaba anaitwa Rahabu? Si ndio? Alisaidia ila hajakamilisha. Yoshua ameenda Sodoma na Gomora kule, si ndio? Walifichwa na nani? Na kahaba. Aliyewaficha wale watumishi wa Mungu ni nani? No, sio Sodoma na Gomora, kwenye nchi ya ahadi. Kwenye nchi ya ahadi. Walipotumwa kule, nendeni kaangalieni ule mji ukoje. Ni nani aliwaficha? Semeni wapendwa, msome Biblia. Unaona sasa? Kahaba yeye ndio alitumiwa kuwaficha watumishi wa Mungu. Lakini mpango wa Mungu ulikuwa juu ya kahaba kweli? Kahaba ni njia tu iliyotumika. So, nakwambia kwa sababu gani? Siku zote kwenye maisha yako ukijipuuza, usipojiona wewe ni wa thamani, maana yake ni kwamba wewe umemwambia Mungu usinitumie, siko tayari. Na tunaona sasa watu wengine wanafanya kazi, wanawake wanafanikiwa, sisi tuko pale pale. Kwa nini? Kwa namna tumepwaya. Amen. Tunataka Mungu atutumie kwenye maisha yetu. Lakini je, tunaitambua thamani yetu? Sasa hivi nikikupa mic uongee dakika 5 unajikanyaga. Nikikupa mic uongee dakika 5 utaanza kujiuliza niongee nini? Niongee nini? Niongee nini? The same na wewe, the same na wote hapa. Hata mimi ukinipa mic kwa mara moja, ongea, lazima najiuliza mara mbili mbili, niongee nini? Niongee nini? Ila kuna mtu ameshajiandaa, akipata nafasi ya kuongea ana cha kuongea. Si ndio? Kuhubiri neno ni kuzuri, ila kuishi matokeo ya neno ni kuzuri zaidi. Kuhubiri neno ni kuzuri, Biblia inasema, ila kuishi matokeo ya hilo neno ni kuzuri zaidi. Mimi wote nikiwatazama hapa naona watumishi, lakini naona watumishi ambao wamechoka, wamekata tamaa. Sasa mimi bahati mbaya ni baba, alafu sina huruma pale ambapo naona kuna vitu vya kuweka sawa, na huwa nasemaga live ili wengine tujifunze. Wakati Ashera anakuja hapa mwaka juzi, is it mwaka juzi? 2024, mwaka juzi mwezi wa 5 ilikuwa au mwezi wa 5. Ashera ukimpa mic aongee, ataongea, lakini hana ujasiri, mnyonge. Anaongea kinyonge, kidhaifu, kama mtu ambaye anampenda Mungu sawa, lakini kama mtu ambaye haijui thamani yake, mpaka tunagombana. Unahubirije sehemu moja umesimama tu hivi? Yaani umesimama tu sehemu moja hivi unahubirije? Yaani maana yake ni kwamba unaniambia hata mimi unanihubiria kwamba huna uhakika na unachokihubiri. Nikaweza kumwambia no, jiamini, unachokiongea sio cha kwako. Mwenye nacho atakilinda, atakikamilisha. Wewe ukiongea tu kwa ujasiri. Paulo anasema mtuombee tupate ujasiri wa kulinena. Kwa kuna ujasiri wa kulinena neno. Sasa huwezi kulinena neno kwa ujasiri alafu unanena kiuoga uoga namna hii. Haiwezekani. Baada ya muda kwenda, sasa ukikaona kashikaji kana kwamba ni Mungu ni, yani Mungu ni anko yani. Anaongea kwa ujasiri, anaongea kujiamini. Mungu akiona hicho anaona utayari. Na huwezi kwa kawaida. The same tunavyoziendea biashara zetu, tunaziendeaje? Mmefungua biashara wote sawa. Wewe biashara yako unaiendeaje? Mwisho wa siku hii ndio kazi yako. Mimi Dennis ndio kazi yangu. Usitegemee kama utakuta siku moja nalima. Hapana. Hata kama nikihitimu masomo nayochukua kwa sasa, nitakuwa engineer, mhubiri. Sitafanya chochote mimi kile. Kwa hiyo mimi maisha yangu ni hapa. So napima ubora wangu kwa namna ambavyo natumika hapa. Nachokiongea kina tafsiri mimi niko matured kiasi gani. Utanielewa baadaye nikimaliza kwa nimesema haya. Sasa hivi unaweza usinielewe kwanza, baadaye utanielewa. Si ndio eh? Sasa kwa kuwa mmechagua kumtumikia Mungu, kwa sababu mimi sipendi washirika, na ndio maana hamna washirika hapa. Tukiondoa mama hawa, ndio maana sijitaka kuongea nao. Yaani mtu yote wa kiume akija kwangu, mimi namuona ni mwanafunzi. Natakiwa nimtengeneze akatumike. So sitaki washirika, na ndio maana hutaona bango popote. Na message zinazouliza kanisa liko wapi huwa sijibugi. Nataka kutengeneza watu ambao wanaweza wakawa faida huko. Na mimi hata siumii kuona kanisa lina watu. Hata kama nalijenga nikiwa najua hamna watu. Lakini tukiwataka kuna injili yao ya kuwaleta. Kuna injili yao. Ila kwa sasa kama injili yao hatujahubiri, wewe uko tayari kudhihirisha huo uungu uliobeba?
Turudi kwenye mada kuu. Kama Mungu akitaka kufanya jambo anamtumia mtu, na huyo mtu ni wewe na mimi hapa, lakini nakwambia Mungu hatamtumia huyo mtu kama yeye mwenyewe hana utayari, hajitambui, hajui thamani yake. Hii kuambia kwamba unaweza ukawa muombaji mzuri sana, lakini Mungu asitokee, Mungu asikusaidie, Mungu asikujibu. Kumbe kinachofanya Mungu akujibu, anajua hujiamini, hujitambui. Mimi najua kujiuliza, imewezekanaje eti Joshua hajawahi kusoma popote, hajawahi kuona popote, hajawahi kusikia popote. From nowhere jamaa anasema vita inapiganwa. Nikisubiri mpaka jioni nitakuwa muda utakuwa umeenda sana. Hebu jua lisimame. Eti jua linasimama, jua linasimama kwa neno la mtu mmoja ambaye hajawahi kusikia hiyo kitu popote. Huyu jamaa hiyo nguvu ameipata wapi? Imagine alijitambua tu mamlaka alionayo katika Mungu, kwamba utakusudia jambo nalo litathibitika. Kakusudia jambo limethibitika. Ila kuna process. Kuna process. Narudia kitu hapa cha muhimu sana. Thamani yako wewe haipimwi na nini? Na kitu. Kitu sio shida. Mimi naongea na wewe hapa. Wiki iliyopita nilikuwa na milioni kama 7 hivi kwenye akaunti yangu ya CRDB wiki iliyopita. Sasa hivi ninavyoongea kuna 100,000. Maana yake wiki iliyopita nilikuwa na thamani inayo range kwenye milioni ngapi? 7. Hivi ninavyoongea na wewe sasa hivi saa asubuhi na 100,000 kwenye akaunti yangu. Maana yake thamani yangu imeshuka? Hapana. So ukipima thamani yako kwa ulicho nacho, wewe ndio unajishusha wewe. Mwendo ulikuwa unatembea wiki iliyopita ulikuwa milioni 7 na mwendo huu wa leo ni wa 100,000. No. Pesa zitakuja kulingana na nini? Na thamani nilionayo mimi. Na pesa zitaondoka kulingana na majukumu nilionayo mimi, lakini thamani yangu itabaki vile vile. Yesu alikuwa na bank account? Hapana. Lakini alikuwa na wamiliki, walikuwa ndio wenye fedha zao. So thamani ni muhimu kuliko shilingi. Thamani sio shilingi. Thamani, value is knowing who you really are. Wewe ni nani? Yaani kujitambua tu wewe ni nani, hiyo inakupa thamani. Ukijitambua wewe ni nani, hata ongea yako inakuwa tofauti. Maamuzi unayoyafanya tofauti. Kujiona mnyonge ni kumpa shetani nguvu ya kukukandamiza. Zamani mimi nilikuwa nikiingia mtandaoni naangalia kanisa, watumishi wa Mungu, kanisa kubwa, najipimia nasema Mungu wangu mimi mpaka mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, 100, 500 nifike huko ni lini? Nilikuwa najiambia hivyo, ni lini? Nikasema jambo moja, sio issue ya umati wa watu, issue ni thamani. Ukiwa na thamani, mimi nilikuwa nimekaa pale nikasema hivi, Mungu abariki sana. Yaani moyoni mwangu kawabariki, nikasema Mungu abariki sana. Kwa sababu najiuliza mimi ningekuwa mshirika, hili lingekuwa ni kanisa langu, pengine mimi mwenyewe nisingekuwa ni kanisa langu. Yaani ningekuwa sio mtumishi wa Mungu, yaani mimi ni mshirika tu, pengine nisingechagua mimi kusali hapa. Unasali jua linachoma namna hii, joto kali. Kuna watu wametoka Dar es Salaam wanakuja kusali tu hapa, imagine kwa gharama zao. So mimi mwenyewe najiuliza kama tu mimi mwenyewe nisingekuwa mshirika hapa, kwa sababu naona jengo halina thamani nilionayo mimi, nisingekaa. Lakini kwa nini mnakaa? Mnakaa kwa sababu kuna kitu umekiona cha thamani ambacho ni zaidi ya hayo mateso mengine. Narudia, kujidharau kwako wewe ni kumpa shetani nafasi ya kuendelea kukukandamiza na kukutumia. Hatimaye siku zinaenda hufanyi chochote. Ukiruhusu thamani yako ipimwe na unachomiliki na ulichonacho na unaowajua, maana yake ni kwamba siku tukikutoa hapo ulipo, tukikupeleka sehemu ambako hamna unayemjua, hauna fedha, utakuwa mtu wa kawaida. Kitu ambacho sio kweli. Sio kweli. Mnamfahamu Mwalimu Mwakasege? Mtoe Tanzania sasa hivi, mpeleke Bujumbura ambako watu hawamjui kwa sababu jamaa anaga zile makongamano ya kimataifa sana. Yeye ni sana sana ni labda akialikwa. Mwache pale, ni swala la muda tu. Umati utakuja tena. Kwa nini? Thamani. Mpeleke kwenye nchi ambayo hana hata ndugu, mwache tu hapo. Baada ya muda fulani watu hawa hapa. Kwa nini? Thamani. Wakati mwingine sehemu uliopo inaweza ikawa haikupi thamani yako, lakini haimaanishi wewe sio wa thamani. Wakati mwingine unaweza ukawepo kwenye mazingira ambayo hawatambui muhimu wako, hawakuthamini, lakini haimaanishi kwamba wewe huna thamani. Thamani yako iko vile vile, ila upo katikati ya watu ambao hawaijui thamani yako. Jamani, umenunua kiatu shilingi milioni 2 au laki, tuchukue, okay, umenunua kiatu cha shilingi 500,000. Umeenda nacho kwa Masai ambaye yeye anachojua ni kuvaa nini? Katambuga zile. Unazifahamu katambuga? Maklubas. Haya, una kiatu chako cha 500,000, unaenda nacho kwa Masai ambaye ananunua anavaa hizo kubazi. Unadhani atasifia kiatu chako? Kwa nini?
Haitambui thamani yacho. Piga Jordan kali, nenda kwa Masai. Asubuhi anaweza akachezea hapo. Nunua iPhone 17, sio milioni 3, sio milioni ngapi. Alafu hiyo simu nenda kwa watu ambao hawajui simu ni nini, hawajui brand ya simu. Hata treat kawaida tu, wakati wewe unailinda kweli kweli. So kuwepo sehemu ambako watu hawakuthamini haimaanishi kwamba wewe sio wa thamani. Tafsiri yake ni kwamba sehemu uliopo ndio hawajui thamani yako. So watakutreat vibaya kwa sababu hawajui thamani yako, ila wewe bado ni wa thamani vile vile. Amen. Sasa kuna namna ya kuikuza thamani yako kwa kifupi. Ili sasa uwe mtu wa maana, kuna namna ya kuikuza thamani yako. Nitakupa hatua 5 tu za kukuza thamani yako, alafu nitakupitisha kwenye eneo dogo, alafu nitakwambia kwa nini nimesema na wewe haya. Kama kweli unataka kubadilika kwenye mambo yako yote, hii naomba unielewe kwenye hiki ninachokuambia. Unaweza ukawa mtu wa maana kwenye biashara, mtu wa maana kwenye ofisi yako, mtu wa maana kwenye huduma, mtu wa maana kokote, kutegemeana na vile ambavyo umeamua, umedhamiria kwamba mimi nataka niwe wa maana. Hatua zifuatazo hizi 5 zitakusaidia wewe kuikuza thamani yako. Hatua ya kwanza, jikubali wewe mwenyewe. Jikubali wewe mwenyewe. Yaani wewe jione bora kuliko yoyote yule. Hii sio kiburi, hii ni kujipendelea ya uzuri. Jione wewe ni bora kuliko mtu mwingine yoyote. Yaani jikubali. Jikubali wewe mwenyewe. Kujikubali wewe mwenyewe haimaanishi unadharau wengine. Maana unajipenda wewe kwanza. Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kinachotangulia ni nini? Mpende jirani yako kama, maana kinachotangulia ni nini? Mpende jirani yako kama nafsi yako. Maana yake si unaona jinsi unavyojipenda wewe, si unaona unavyojipenda, eh? Basi na jirani yako mpende kama hivyo. So kinachotangulia ni nini? Ni mimi kwanza. Hata kama umekaa mbele ya wahubiri wakubwa kiasi gani, kujiona wewe ni wa thamani haimaanishi wewe umewadharau. Maana yake umekubaliana na uumbaji wa Mungu kwamba Mungu mpaka umeniumba mimi hivi, mimi sio yule. Maana yake mimi ni bora kwangu mimi. Sio kama unaelewa vizuri? Jikubali. Nabii Dennis ni mtumishi ndio, ana upako ndio, anahubiri ndio, anatabiri ndio, lakini na mimi na cha kwangu ambacho nikikiboresha atakaa nisikilize. Hiyo sio dharau. Hiyo ni kujikubali. Amen. Prophet fulani, apostle fulani, mtumishi fulani, Mungu anamtumia na mimi najua kabisa, sina mashaka. Lakini na mimi nina kitu changu nikikileta, lazima naye atakaa huko aambie watu kama mimi ninavyosema kwa watu. Hiyo sio dharau, hicho sio kiburi, hicho ni kujitambua wewe ni nani na ukajikubali. Tony aliyekuambia mimi ni bora kuliko wewe ni nani? Mimi sio bora kuliko wewe. Mimi ni bora kwangu, mimi ni bora na wewe ni bora kwako wewe. Sasa ubora wangu mimi hauwezi kuwa na maana kama sijautambulisha mahali. Yaani wewe mwenyewe kujijua kwamba mimi ni bora, alafu ubora wako usionyeshe mahali, hauna maana. Kwa sababu huwezi kununua ubora wako. Watu ndio wananunua ubora wako. Mteja wa ubora wako sio wewe mwenyewe, ni watu wengine. So Tony kama Tony ni bora, lakini ubora huo hauwezi kupa thamani wewe. Sisi ndio tutopa thamani ubora wako. Lakini nani anaobeba ubora? Ni wewe. Mwenye jukumu la kuonyesha ubora kwetu ni nani? La kwako. Tuonyeshe wewe ni bora kiasi gani. Tutanunua huo ubora aidha kwa kukusikiliza, kwa fedha, kwa namna yoyote ile, lakini lazima tuone huo ubora. Kwa kukubali kwamba prophet ni mtumishi wa Mungu, Mungu anamtumia, haimaanishi kwamba hujajikubali. Umemkubali, lakini haimaanishi kwamba wewe sio bora. Wewe ni bora na wewe, ila maybe haujaboresha ubora wako, haujadhihirisha ubora wako, lakini pia hauko sehemu sahihi ya kuonyesha ubora wako. Hivi kwa mfano mimi ni mhubiri wa Injili, nikikaa mbele ya kina Pastor Tony, Pastor Kabigumila, Pastor nani wote mnaowajua huko duniani, unadhani wataniona mimi ni bora kuliko wao? Hapana. Hawanitambui, wananitambua. Ila kwa muda ule kila mtu anamuona mwenzake ni bora kuliko mwenzake. Yaani kwa muda ule kila mtu anajiona yeye ni bora kuliko mwenzake kwa muda ule, kwamba niko hapa na watumishi wenzangu, niko na watabe wenzangu. Nikipewa cha kuongea hapa nitaongeaje mbele ya watu? So lazima niongee kitu ambacho akili za watu zita comprehend, zitaweza kubeba. Huwezi kupewa uongee mbele ya watumishi wakubwa ukaanza kuongelea kuhusu Simba na Yanga, watakushangaa. Si ndio? Lakini ukiwa na raia huko mtaani utaongea kuhusu Simba na Yanga kwa sababu wao watakukubali kwenye eneo hilo. So point ya msingi ni hii, ili sasa uanze kuishi maisha tofauti, hatua ya kwanza, epuka kujidharau, epuka kujipuuza.
Epuka kujiona wewe ni wa kawaida. Jithamini, jipende, jikubali. Jikubali kwamba mimi ni bora na kitu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili. Hatua ya pili. Wajibika. Wajibika ili kutengeneza na kukamilisha ubora wako. Wajibika. Kitabu cha Timotheo wa pili 2:15. Sikiliza vizuri. Soma tena mtumishi.
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu.
Tulia kwanza hapo. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Yaani kumbe Mungu mwenyewe kukukubali. Mungu anakukubali, Mungu anakukubali tayari. Lakini inabidi waonyeshe watu kwamba umekubaliwa na Mungu. Humuonyeshi Mungu. Timotheo wa pili 2:15. Brother, humuonyeshi Mungu kwamba Mungu umenikubali. Jitahidi kuonyesha kwamba
umekubaliwa na Mungu.
Jitahidi kuonyesha, kujionyesha.
Kujionyesha.
So anayejionyesha ni nani? Wewe. Unapaswa ujionyeshe wewe kwa watu. Mimi sio mtu wa kawaida, mimi nimekubaliwa na Mungu. So ukitokea katikati ya watu unaongea kama mtu ambaye ana mamlaka. Na hii mamlaka pengine ukiwa nyumbani kwako ni mnyonge. Wewe mwenyewe unajua huu uwezo sijaufikia bado, uwezo wa kufanya haya bado. Lakini inabidi nionyeshe watu kama nimekubaliwa na Mungu. So ukitokea mbele za watu unaongea point kwa ujasiri. Unaweza ukawa haujawahi kuponya mtu hata mmoja, lakini umesoma neno likasema nenda kaponye. Sio neno kwa ajili ya nani? Kwa ajili yako wewe. Hata kama hujawahi kuponya, tokea mbele ya watu waambie ninao mamlaka ya kuponya kansa, ninao mamlaka ya kuponya HIV, ninao mamlaka ya kuponya kilema. Hii mamlaka ukiambiwa tupe historia huna, lakini kuna neno umepokea linakupa mamlaka hiyo, na unatokea ukijionyesha kwa watu kwa kuwa umekubaliwa na watu. Nyie mmeishi kinyonge, kidhaifu, kwa sababu nyie mnataka mambo yatokee kabla hujawajibika. Sio kama unaelewa vizuri? Ukisoma neno ukiliamini la kwako, kilichobaki ni kulifanyia kazi, ulinunue, ulimiliki. Tofauti na hapo, tutakaa kushuhudia miujiza kwa watu wengine. Sisi tutakuwa wafuasi kwa watu, hatutafuatwa na watu, kwa sababu unakuwa mtu ambaye unafuata watu. Neno la kuambia jitahidi kujionyesha. Jitahidi maana yake sio mchezo, sio kawaida, sio kivyepesi. Jitahidi, wajibika. Jitahidi, fanya namna. Jitahidi, nenda zaidi. Jitahidi, jivike mabomu. Si ndio? Jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu. Umekubaliwa na Mungu. Unajitahidije sasa? Sio wote wenye uwezo wa kutokea na kusema hivi, ninayo mamlaka ya kuombea HIV. Sio wote. Wewe ukitokea ukisema ninayo mamlaka, Mungu anasema kwa ujasiri huu naachia mamlaka ndani yako. Sasa huna ujasiri, Mungu atakupaje? Haleluya. Haleluya. Ukishafika mahali ambapo unapaswa kuonyesha uwezo ulionao, hata kama ni kidogo. Mungu alimwambia Gideoni, nenda na uwezo wako huo huo mdogo ulionao. So kama uwezo wangu sasa ni wa kuongea, nitaongea kwa ujasiri. Ndio uwezo ulionao kwa sasa wa kuongea tu yale ambayo Mungu anaweza kufanya. Kwani Mungu haponyi kansa? Mungu aponye HIV? So issue ya kuponya sio wewe Asheri mwana wa Mkuyu. Baba yako hana uwezo wa kuponya kansa. Wewe mwenyewe una uwezo wa kuponya kansa. Ila kuna neno umelipokea kwamba ukiwa naye huyo Mungu ndani yako, omba lolote atafanya. So naanza kutamka alichoniambia kabla hakijatendeka. Naambia watu kuhusu yeye, uwezo alionao, na nawaambia huo uwezo alionao amewekeza ndani yangu, nao uwezo wa kudhihirisha hata kama huna historia ya kufanya. Hii inawafanya watu wakuone wewe ni watu tofauti. Naelewa vizuri? Hizi ni mbinu, siri. Sio kila mtumishi aliyetokea na kutamka matamko makubwa anayaishi, ndo ana practice kuyaendea. Mara ya kwanza mimi naombea kilema anapona, sikuwahi kuombea kabla. Lakini nilijiuliza swali moja, kama Mungu anaponya wanadamu, kwa nini asiponye na wewe kilema mbwa? Ngoja nianze kwa mbwa kwanza, kwa sababu kwa wakati ule ndio aliyekuwepo hapo. Na watu wakaniambia, wewe si mtumishi wa Mungu, muombe ukilema kwenye nyumba niliyopanga. So nikasema acha nijaribu. Ndio mara yangu ya kwanza nikasikia fukuto huko ndani. Nikasema, Baba, nimesoma habari zako, unao uwezo wa kutenda matendo makubwa, ili tu hawa watu waamini Mungu upo, sio kwa ajili yangu. Mimi nakuamini hata kama sijai kuona, ila nakuamini. Ponye huyu mbwa. Nikamaliza pale kwa kifupi, nikaenda ndani. Wakati mimi nimemaliza pale, Kwa kifupi, ndani huko ngaza Baba, katika jina la Yesu, usipotenda nitaibika, nitakosa ujasiri kwa watu, nitawaeleza nini kuhusu wewe? Bwana, usifanye kwa ajili yangu, fanya kwa ajili yao. Baadaye kesho asubuhi wao ndio wananiamsha, wananiambia mbwa wako huku kilema anatembea. Wanavyoshangaa wao muujiza, na mimi nashangaa kama wao. Kwa nini mimi nashangaa? Sikutegemea, ila tu niliamini. Amen. Amen. So mara zote unapokuwa sehemu ambayo unataka kudhihirisha uwezo wa Mungu, usiende kinyonge. Usiende kinyonge kama mtu ambaye ana hela. Hii nchi inayokupa hapa sasa hivi ni zaidi ya, inauzwa gharama kubwa, lakini namiliki shilingi ngapi hapa? 100,000. Lakini nchi inayokupa ni ya mamilioni ya hela. Sio kama unanielewa mtu wa Mungu?
Yes.
Wajibika. Unawajibikaje? Kubali sasa kuingia gharama ili udhihirishe ubora. Hatua zinazofuata ni nyingi, ila mimi nitakutajia tu haraka haraka. Kuna maisha ya mtu ambaye anataka kutembea na Mungu kwa udhihirisho. Kuna maisha ya mtu ambaye anataka kuonyesha mamlaka. Kuna maisha ya mtu ambaye anataka kuonyesha thamani yake. Kataa kuishi maisha yanayoishi watu wengine wote. Kataa. Yaani kataa, nenda kinyume na kila maisha ya wanadamu wa kawaida. Kasoro yale tu ambayo ni ya kimkakati. Kwa mfano ni mwanafunzi, kwa mwanafunzi. Hiyo kawaida. Unatakiwa uvae vitambulisho, vaa vitambulisho. Hiyo ni ya kawaida. Lakini maisha yako yale ambayo unayajiamulia wewe mwenyewe, amua kuwa tofauti kwa hiari. Amua kwa hiari kuwa tofauti, kuwa kinyume. Unakuwaje kinyume? Sema mpaka watu wanasema hivi kuna ugumu, wewe sema hamna ugumu wowote. Hata kama ugumu wewe unauona, brother, hata kama ugumu unauona, wewe unasema hamna ugumu wowote. Mungu akiweka mkono wake hapa, mbona jambo dogo tu hili? Je, wewe unaona wepesi kabisa moja kwa moja? Huoni. Ila kuna kitu mimi ninacho ambacho kinaniambia kuna uwezekano wepesi ukaingia hapa. So mimi nakihubiri hicho. Hata kama bado hakijakamilika, lakini nakihubiri hicho hicho. Biblia inasema Yesu alipoona imani ya wale wanaomshusha mgonjwa kutokea darini, akamponya yule mgonjwa. Imagine Yesu hajawahoji maswali. Alipoona tu imani. So Mungu anaona ujasiri ulionao kusema hivi, mwaka huu hautashinikiwa sina milioni 10 kwenye akaunti. Mwaka huu hautashinikiwa sijafungua huduma. Mwaka huu hautashinikiwa sijakamilisha jambo hili. Mungu anasema, he, kwa uthubutu ulionao sisi kunyamaza. Sasa umeridhika. Maisha yako ni kama watu wengine, unategemea Mungu akutumie kwa lipi? Haleluya. Haleluya. Lazima uwe mtu ambaye una kitu cha tofauti na wanadamu wengine. Brothers and sisters, no sisters here. Brothers, the anointing that we carry, upako tuliobeba, hakuna shilingi ya hela inaweza kununua. Hakuna shilingi ya milioni, hakuna shilingi ya dola ina uwezo wa kununua upako ulionao. Kupitia maneno yako unaweza ukajenga kitu, unaweza ukainua mtu, unaweza ukamfanya mtu akawa kitu. Maneno ulionayo, mtu anaweza kaja ni mgonjwa kabisa, ukamwambia katika jina la Yesu pokea uzima na akapona. Alafu useme ni mtu wa kawaida. No. No, wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Ila kuna namna unajiweka wewe wa kawaida. Ndio maana maamuzi unafanya kawaida. Maisha unaishi kawaida. No, kataa. Mfumo wako usieleweke. Kwenye kila kitu mfumo wako usieleweke. Watu wana kisikisi na wana kisikisi. Watu wanaimba imba na unaimba imba. Watu wanatoka toka out na unatoka toka out. Watu wanapatikana patikana ovyo na unapatikana patikana ovyo. No! Thamani ina namna yake ya kulindwa. Haleluya. Hatua ya ngapi hiyo? Ya pili, inakutaka kufanyeje? Wajibika. Kwenye kuwajibika pia ni pamoja na elimu. Elimu nazungumzia sio ya shuleni. No, kuwa mtu ambaye uko exposed kwenye maelimu mengi. Jifunze vitu vingine. Kabla hujakuja madhabahuni hapa kuhubiri, sikiliza watumishi wa Mungu kadhaa. Siku hizi mitandao imeendelea. Kwa mfano unataka kuhubiri kuhusu imani. Kabla hujaja kutufundisha kuhusu imani, pita mitandaoni. Sikiliza watumishi kadhaa ambao wamefundisha kuhusu nini? Kuhusu imani. So mpaka ukija hapa, funuo uliopewa na Mungu, jumlisha na watumishi wengine uliowasikiliza, huwezi kuongea vitu vya kawaida. Unakuja kufundisha kuhusu upendo, safi. Tunaheshimu mafuta ulionayo, tunatambua thamani ulionayo, tunatambua ufunuo Mungu aliokupa. Lakini hakuna kitu kipya duniani. Kila kitu duniani hapa kishafanywaga na watu wengine. Style tu ndio tofauti, lakini ni hicho hicho. Leo hii ukifundisha upendo utakuwa wa kwanza? Hapana. So sikiliza watumishi wa Mungu wengine wamefundisha kuhusu upendo. Chukua kidogo pale, chukua kidogo pale, chukua kidogo pale. Compare na cha kwako. Alafu ukiona hiki ni kipya ongezea. Huwezi kuja hapo kuongea vya kawaida. Kila ukipewa nafasi ya kuongea, unaongea vitu ambavyo ni points. Kwa nini? Umeokota kwa yule, ukaokota na kwa yule, ukaokota na kwa yule na kwa yule. Ukiongeza na ufunuo Mungu aliokupa, unaongea kitu ambacho ni nondo. Elimu iko kwenye pande gani hapo? Kwenye kuwajibika.
Sikiliza watumishi wa Mungu wengi. Soma vitabu pia. Usikubali kuwa mtu wa kawaida. Soma vitabu. Biblia peke yake, nawaambieni ndugu zangu, haitoshi kwa sababu ni ngumu. Ili uielewe Biblia inahitaji uwe na Roho Mtakatifu, na ndio maana watu wameitafsiri hii Biblia. Kuna mavitabu mamilioni, mabilions ya vitabu yameandikwa kutokea hapa, na bado hata wewe ukitaka kuandika kitabu leo utatumia hii hii, na utakachokiandika hakitafanana na mwingine. Sio kama unaelewa vizuri. Yaani kuna watu wameisoma Biblia wakaandika billions of books, vitabu vingi kweli kweli, lakini haijawahi kuisha. Sasa hivi naona unaweza kusema hivi, ngoja niandike kitabu kwa habari ya ufuasi. Utaingia humu. Aliyehubiri kuhusu ufuasi huko dunia nyingine, kuna nani ataongea kitu ambacho wewe hujakiongea, na wewe kuna nani ataongea kitu ambacho hajakiongea. So hii peke yake haitoshi kwa sababu ni ngumu sana. Soma vitabu vya watumishi wa Mungu wengine. Kuwa na elimu. Kuwa na elimu kunaongeza nini? Thamani. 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 Soma vitabu. Sikiliza watumishi wa Mungu wengine, tenga muda. Mimi Dennis niona hapa kuna watu haipiti siku, yani hata kama niko busy vipi, haipiti siku. Lazima niwasikilize. Haipiti siku, lazima niwasikilize. Hata kama niko busy kiasi gani, lazima niwasikilize tu. Kwa nini? Kupitia kuwasikiliza wao najengeka. Napata kitu kipya. Naimarika. Na thamani yangu inaongezeka. Kuwajibika. Hii ni hatua ya pili kwenye eneo la kujiongezea thamani. Jitahidi kujionyesha kwamba
Umekubaliwa na Mungu.
Umekubaliwa na Mungu. Ehe.
Na kazi asiye na sababu ya kutahayari.
Unajua maana kutahayari? Kuchoka, kukata tamaa, woga, kuishia njiani, kuto kujikubali, wasiwasi, hivi na mimi nafaa, hivi na mimi nafaa. Unafaa. Na ndio maana katika watu ambao asubuhi wakiamka pumzi wao wameikuta, na wewe unayo. Achilia mbali ukiwa umelala hujitambui, unavuta tu. Yaani Mungu ni wa ajabu. Mfumo wa moyo umetengenezwa kwa namna ambayo utake usitake, utajichukulia tu pumzi yake yenyewe tu. Yaani wewe umelala hivi, kupangi kwamba nipumue, ila imagine moyo utachukua pumzi yake, utasambaza damu. Umelala vizuri tu, ukiamka unajua jamaa ameamka, anataka kusogeza mkono, anataka kusogeza mguu. Kwa hiyo moyo unaongeza pump ya damu. Pump ya damu inachukua intake inakuwa kubwa na supply inakuwa kubwa. Kwa nini? Brain inamwambia moyo, jamaa ameamka, kwa hiyo anataka kusogeza mguu, anataka kuongea. So chukua damu ya kutosha, supply iwe kubwa. Unashangaa unaamka unafanya kazi zako. Sasa kama ni hivyo, kitu cha kuamka ukiwa salama, uko mzima wa afya, maana yake wewe bado una uwezo kwa chochote. Una uwezo kwa chochote. Unaweza kufanikiwa, unaweza kupenya. Fedha ni nyingi sana, ila zinatafuta watu wenye nini? Thamani. Imagine Mbosso ni mdogo kwangu kwa umri, lakini ni tajiri mkubwa kuliko mimi. Alichozidi ni nini? Ameijua thamani yake kwenye eneo lake, akaionyesha dunia. Dunia inakinunua hicho kitu, si ndio? Kwa dogo mmoja wa hovyo tu anaitwa Mama Amina, namuonaga tu kwa mtandao, wengine hata hamjui, kadada tu hivi kakajua kuongea vizuri, kanapata hela nyingi, lakini cha ajabu ni kwamba kanatoka tu huko mtandaoni, ila kwa sababu tu thamani yake ameiona kwenye eneo hilo, na kila mtu ana wateja wake, ameuza hicho, watu wanakinunua, anakuwa na hela. Alafu kuna mtumishi wangu hapa, baba yangu Pastor Tony yuko hapa. Ukimuuliza mara mwisho kula fedha ya kanisani, yani sio ya kanisani, fedha ya kiroho, fedha ya kimungu, fedha ya kithamani, ni lini mtumishi wa Mungu? Mtu kutokea huko akasema, mtumishi wangu barikiwa, sasa umenibariki, hebu kunywa soda. Baba, tunakumbuka ni lini mara mwisho? Bado. Hatuhubiri injili, tunahubiri. Kwa nini watu hawafanyi hivyo? Thamani yetu hatujaionyesha. Andiko hilo hapo, jitahidi. Sio simple. Neno jitahidi maana yake is not easy. It's not easy brother, sio rahisi. Sio rahisi mtu wa Mungu. Sio rahisi. Lakini unapaswa kujitahidi kuonyesha. Unaonyeshaje? Yaani wewe ukitokea sehemu ongea. Mimi nimeweza kuombea watu wapate watoto wakapata, lakini kabla hapo na list ya watu kibao hawajapata watoto wengi tu. Mpaka siku napewa ushuhuda Mungu ametenda, mimi mwenyewe siamini kwamba hivi kweli hivi singeomba ingekuwa. Kinachonitia moyo ni kwamba mbona amekaa miaka yote hajapata mpaka alipoomba.
Lakini na list huko nyuma ambao nimeomba hakupata. So kwenye kujitahidi hapo kuna vitu vingi, kuna process nyingi. Kubali kuponywa kwa maana ya kusemwa, kupondwa, kurekebishwa, wakati mwingine kwa maumivu. Mimi nililelewa na baba katili kidogo, ambaye unahubiri hapa anasema, unatudanganya. Hebu imagine unahubiria watu hivi, alafu unakuza unahubiri, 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 alafu anakuambia wewe, alafu anaongea Kiingereza, "Dennis, that's not true, you are lying to us, show us from the scripture." Imagine unaongea point yako, alafu jamaa anakuambia "Show us from the scripture," na hujajiandaa mbele ya umati, unakuwa disappointed. Sometimes anahubiri na ananiambia ni tafsiri, nikiwa nimepiga magoti mpaka ibada inaisha. So mimi nimepiga goti namna hii, anahubiri kwa Kiingereza, mimi natafsiri. Nimekula goti namna hii. Unajua alikuwa anaua nini? Kiburi. Kujiona wewe.